Kawaida zinapocheza hii timu mbili, Simba na Yanga, sawa, yani timu moja, yani sehemu yoyote inapokwenda Simba, sawa, mashabiki wa Yanga wanakuwepo, yani wanakuwa timu pinzani, na wanapokuwepo Simba wanacheza, sawa, mashabiki wa Yanga wanakuwa upande wa timu pinzani, kwa sababu angalia, ukiangalia kwenye hizi game za Simba, sawa, mfano tuchukue Azam, Simba alivyocheza na Azam, tumeona mashabiki waliokuwepo pale Taifa upande wa Azam, sio wote wa Azam, umeelewa, wale ni wa Yanga, umeona, na ndio maana walishangilia sana.
Lazima timu moja kwenye timu pinzani.
Ndio maana hata ile ukiangalia upande wa VIP kulikuwa kuna viongozi wa Yanga pale, wakati refa anamaliza ule mpira Simba akafunga goli moja, kuna kiongozi mkubwa alikuwa pale shangilia sana, kwa sababu tayari anashangilia kwa sababu anaona kuna gap limefanya nini, limetokea. Kwa sio wote pale ni mashabiki wa timu pinzani. Timu pinzani kwa mfano EF haina mashabiki.
Timu pinzani mnafai sana ili unbeaten kuondolewa tena, kwamba hatuna tena mtu atakaye hesabu unbeaten ya ngapi ya ngapi. Mlishindwa nini nyinyi kuinanili yani?
Hatushangilia, yani point sio kwamba unbeaten, yani unaishangilia unbeaten. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hizi timu mbili Simba na Yanga ni watani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo jambo lolote dogo linatokea mtu linakuza kwa sababu ya ule utani.
Yeah, okay, kweli.
Tunataniana ni umeona? Sasa ule utani ndio ulikuza kwenye hii unbeaten yao. Mfano ingekuwa unbeaten haba ya Azam kwa mfano. Ukichukulia Yanga wanasema unbeaten msimu uliopita wao walichukua ubingwa bila kupoteza. Lakini sio wao mara alianza Azam akaja Simba. Umeelewa? Lakini haikuvuma sana. Lakini wao wamekuja na unbeaten kwamba sisi tuna unbeaten hatujafungwa. Wakawa wanaitambia Simba. Then wakaja hadi mechi 40 ngapi. Sasa huu ni utani, ndio maana ukaja utani unbeaten 40 ngapi 40 ngapi, japokuwa unbeaten yao zingine za kubebwa zinajulikana.
Za?
Za kubebwa zinajulikana.
Si kweli games tunaziona kweli. Kweli ni kwamba wanabebwa.
Za kubebwa si zinajulikana, yani zipo wazi. Kwa mfano ile game ya Azam walishafungwa, pila wakatoka nje wakarudi ndani ikaenda kuzalishwa goli. Mungu msimu ulioisha alifungwa, Faisal akajidondosha katika kwenye nani box akapewa penalty ya bure. Umeona hizo ni unbeaten ambazo zinaonekana, ni moja ya mifano ambayo unbeaten zinakuwa zisema zishakufa. Hata jana yenyewe goli walofunga la kwanza lilikuwa ni offside. Kwa hiyo maana wale IFU wasingekaza, IFU wasingekaza jana kupata yale magoli. Ina maana Yanga angekuwa kwenye unbeaten tena ya ushindi wa goli moja ambao la Bangala alifunga nao ilikuwa offside.
Okay.
So umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ya unbeaten yao ilikuwa inalindwa na nini? Na makando kando. Yapo wazi mengi tu. Kwenye hizi timu za Simba na Yanga, she
Okay, tuongelee kikosi chako. Una uwezekano kweli wa mwaka huu kuchukua kikombe?
uwezekano upo kwa sababu tuna wachezaji wazuri, sawa? Wana fight.
Mpaka sasa Azam pale amekukalia juu pale.
Azam hivi Azam anatawa sasa kama soda nani gesi ya soda tu.
Lakini umefuatilia game zake za mwisho hizi za karibu kama 5 hivi, moto anaowasha.
Na moto anaowasha she. Yaani ni vitu vidogo. Ngoja nikwambie. Kwenye misimu miwili iliyopita ya Azam mwenyewe alikuwa anaongoza hadi ligi. So umeelewa? Lakini hafiki popote. She ubingwa ni wa Simba, akikosa Simba akachukua Yanga, akikosa Yanga akachukua Simba. Walivyoenda kule walienda na ile mentality kwamba tuna unbeaten na kila mechi tunashinda. Kumbe wale watoto kule wanawajua wale, wanajua hawa wenzetu tunawafunga mapema tu. Na ni kweli, ndio maana ukuta goli mbili zimeingia faster tu. So umeelewa? Goli mbili tu faster. Asante refa wale walipata goli la kwanza asante refa, lakini watoto wakarudi vizuri. Goli mbili na wamekosa goli ngapi pale?
Of course walikuwa wakosa goli nyingi.
Umeelewa? Kosa goli nyingi tu, serious. Kwa hiyo ni level zao wale. Salamu zangu kwa watani unbeaten imetolewa na watoto wadogo kabisa kule. Si unajua watoto wadogo wa Mbalali.
Watoto wadogo, watoto unbeaten.
Watoto wadogo, unajua amemnyima mtu mzima mwenzie huku taifa huku ametunyima sida huko.
Wamewanyima kwamba nyinyi uwezo hamna uwezo wa kumfunga.
Uwezo hatuna wapi she.
Sasa kwa nini hamkumfunga kuondoa ile unbeaten? Mnashangilia kwa IFU.
Hatujashangilia. Ngoja nikwambie. Sisi hatushangilia unbeaten yao. Sawa? Sisi tunachokuwa nini tunachozungumzia, unambania mtu mzima mwenzio unaenda kumpa mtoto mdogo Mbeya Mbalali.
Mbeya kuna nini? Inaonekana Mbeya kuna nini? Maana wewe mwenyewe ukutoka kwa Mbeya City.
Che, kwa nani? Kwa Mbeya City?
Mbeya City alikulazimisha pale kakuchomolea dakika za mwisho kabisa.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi timu ndogo Tunasema timu ndogo kutokana na ile ukubwa wa nani, tunasema timu ndogo, lakini timu kwa sababu lakini tuko nazo kwenye ligi kuu. Mbeya City sio kwamba unajua wale wanachezaji ukikutana na timu kubwa kama Simba, hata Yanga akutana na timu kama Simba. Unajua Simba ni timu kubwa sana, sio Tanzania, Afrika nzima, umeelewa? Sasa ili ubato na Simba unatakiwa uje na spirit kubwa na akili kubwa na mipango mingi, kwamba unajua unacheza na timu aina gani, timu kubwa. So umeelewa, unacheza kwa akili nyingi yani. Umeelewa? Cheza na akili nyingi.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Ila noma, ila noma.
Bwana, pamoja sana bwana mtazamaji wa JMTZ. Mimi ni John Peter Laurent, tulikuwa maeneo ya mawasiliano leo, ndo kama hivi tulikuwa tunapiga story na mashabiki wa Simba na Yanga nini, kuelezea nini kilichojiri jana kwenye mechi ya IFM na Yanga baada ya Yanga kupoteza na unbeaten kuwa imeisha pale. Bwana, baki na sisi JMTZ, tutakujuza zaidi.